Moja.
Madam, madam. Hey.
Asali ndo tiririsha, utaipata kwa ndani, vitendo na vipitisha, mambo yangu sifanyi gizani.
Madam. Ndio hiyo sasa. Hey.
Sabuni gharama za juu juu, tabia za kifisi sitambui, napenda ukifunga kwa buibui, yeah.
Hapo sasa.
Baby go down low, go down low, go down low.
Mm.
My baby go down low, go down low, go down low.
Lego.
Diggy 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 go down.
Ah.
Diggy diggy diggy.
Na hii ndo inaitwa kufunikwa. Hii ni kufunikwa, kufunikwa inaitwa kufunikwa, kufunikwa. Hii ni kufunikwa, kufunikwa, kufunikwa. Unabisha nani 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 sasa?
Wewe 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 wewe.
Ati unabisha. Hey.
Clemmo jamani, sijui utafanya aje. Nilikuuliza kitambo ulikuja na blanketi, ulikuja bedsheet au
Mimi nasikizia tu.
manake hapo ni kufunikwa tu. Sosuun is in the house, people.
Ladies and gentlemen, boys and girls.
Yeah, what's up?
Hey, sasa
Manze nimewamiss Mwende, nimekumiss tu sana. Hi Clemmo, how are you guys? Man, I'm so happy kwanza kuko hapa. Juu yani nimewamiss.
hata kwa ufupi hata si waga tumekufunika.
Yani by the way mnajisikia nimewamiss.
Si ndio?
Karibu sana lakini.
Nimewamiss.
But we have missed you so much.
Asante. Oh.
Yaani hii vibe yako tumeimiss sana.
Tumekuongea sana kwa hii studio. Si ndio, Clemmo?
Oh my God. Oh my God.
Alafu tunashindwa mtu na bebi wake wote wameamua kupotea yani kwenye sanaa vipi?
Actually what was happening ni ile tu sikuwa nataka kukuambia hapo awali, tulikuwa tunapanga kitu inaitwa follow up. Kanisani kwanza kushakuwa na kitu inaitwa follow up. Ni ile tulikuwa tunajiandaa kama Konnect, tuingie nyumbani. Maanake no, for real, for real.
Tujitokezee tu.
Really?
For real.
Really?
Shilawadu.
For real.
Ah, basi nimeharibu plan. Si nimeharibu plan. Juu inge ni
Tumejifunika sasa. Dakika 33 baada ya saa 7 za mchana. Good afternoon, people. Naitwa Mwende.
Niite Clemmo, the ones and twos, amwite DJ Young, the true grandmaster.
Oh yes, na tumehang out na Sosuun ambaye ulikuwa umeenda wapi?
Yeah. Man, I was pregnant.
Eh? Uh-huh.
God blessed me with such a beautiful, beautiful daughter. Alafu ukitaka kujua time inaenda.
Pongezi sana.
Uh-huh.
That's why unajua kuna watu wengine wanajipangianga maisha.
Mhm. Mhm.
Lakini some of us really special ones wenye God upangia.
Mhm. There.
So you see, time ya kufunikwa nikitoa mziki nini nini, mi najiona nimepanga, nimepanga.
Ah. Uh-huh. Mm.
Ati hapa sasa nimepanga. Kumbe Mungu amenipangia manzi.
Mhm. Anaitwa Highness.
Akasema anaitwa Highness.
Mtoto wake anaitwa Highness.
Mtoto ngapi huyo saizi?
Huyo wa pili mama. Huyo wa pili.
Aha.
Highness.
Yes.
Nipe jina lake la kwanza.
Freneth Akech Highness.
Thank you very Aje. Aje. Hata vile Sosuun amekuja.
Aha.
Habari Kenrazy.
Mzuri sana mwenyewe.
Hey, kumundu kumsakhulo. Kumsakhulo.
Pia naye ilimuhusu hii ya kwenda kimya.
Hmm?
Ah, lakini bana nyinyi nanyi mnampenda, si mumpigie tu. Mi bana nimekuja hapa, mi ndo habari ya mjini.
Ah, wewe jamani.
Kila wakati Kenrazy, Kenrazy.
Hata Biblia inasema.
Inasema vipi?
Nyinyi ni kitu kimoja.
Biblia inasema dada.
Amen. Amen. Preach, pastor.
They shall no longer be two.
Amen.
Somebody.
Amen.
They shall only be one.
Hallelujah.
Mbona hutaki tukuulizie?
Niulize.
Huyu mtu anaye tumemwona yeye.
Niulize nafanya vipi mimi mwanamke nimezama kwa mapenzi jamani. Kenrazy ako poa. Amewamiss. He's really, wacha tu niseme Kenrazy is really trying so hard to bring the best he can. Unajua?
Kwa ufupi unasema anafanya kazi chini ya maji.
Yeah. Anafanya kazi, kuna Kenrazy alikuwa signed to another record label.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ikako, oh, record label nini nini, maneno maneno, hiyo studio ikiisha nini nini, hakuna venye watu wataendelea ama whatever. But now after that pia we are still, ni kama yani tu ni kitu yenye imeaffect Kenyan industry. Unaona? This is what I say all the time.
Oh. Mhm.
When a big studio, like right now kuko na Kaka Empire, kuko na Clemmo, I think bado they're still there. And when Grandpa was still doing it, iki break kitu kama hiyo, it's bad for any nini industry player.
I think. Mhm. Mm.
Watu wanga waget wanadhani it's about the artist or just someone in that studio. Hapo ndo utajua hiyo mziki yenye ukuja inakujanga kwa all these radio stations.
Mm.
Hiyo mziki inatoka hapo ina news iandikwa kwa all these newspapers na industry ina grow pamoja. So I can say even Grandpa to break up, it's a gap for the industry.
Mhm. Mhm.
Unaweza tell how Kenyan music was rising so well.
Mm.
So for me, as a I wasn't signed there.
Mhm.
I know the artists na Refigah, they had their own dispute.
Lakini as a person, all I can say is that that is a loss for the music industry, because watu kaki na Wasafi bado wako hapo. When you talk about them, it's the Tanzania ina represent their country. So when something happens like that, akina Mwende, akina Clemmo, I am asking you people, hata iwe ni Kaka Empire or any other organization yenye inafanya mziki, you guys kindly help. Mnaweza jaribu kuleta watu pamoja before things go worse. Yeah, it's bad, it's bad.
Zisambaratike. Kwa ufupi, kupatika na shida kwa grandpa kumechangia kwa Hivyo ndio.
Kunyamaza kwake pia.
Yeah, of course, because yeah, na kwa watu wengine lazima ukae chini ujipange tena.
Kwake na kwa watu wengine kwa ujumla.
You know, mtu mwongo, yeah, mtu mwongo ni mwenye atasema ati, ah, let me I can still do whatever it is that ilikuwa part of you.
Okay, repackage.
You must sit down, restructure, na uone, of course, imeenda hivi, imeenda hivi, let me come back and do. You know me, I don't sugarcoat things, man.
Oh gosh, don't sugarcoat, mama. Why you sugarcoating?
Yeah.
For who? For what then?
Mwaga radhi.
Lakini anarudi noma sana. Noma sana.
We can only imagine.
Yeah.
Tuko mbele pamoja.